Na Roho Mtakatifu.
Amina. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa takatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usituache katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Naye atuzidishie imani. Salamu Maria, umejaa neema, barikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Nawe utuongezee matumaini. Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Nawe atuishie mapendo. Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Yesu milele.
Yesu, Maria na Yosefu, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Ee Yesu mwema.
Iziokoe roho zinazoteseka toharani, izijalie nuru ya uzima wa milele. Rosali Takatifu, matendo ya furaha. Tendo la kwanza, Malaika Gabrieli anampasha habari mama Bikira Maria kama atakuwa mama wa Mungu. Ndugu zangu, sisi tunaongea kirahisi kuhusu Mama Maria kupashwa habari. Leo tunaongea kama habari njema. Haikuwa rahisi sana, na hasa kwa mila na tamaduni za Kiyahudi kwa wakati ule. Nina padri mmoja rafiki yangu wao Wahindi wa Goa. Kwao leo msichana akipata mimba media zote zitaongea, yaani mwiko kwao leo. Maana yake hata wavulana wengi hivi, wavulana akiwa hajakutana na mwanamke anaitwa bikira, naye anaitwaje? Sasa hapo useja ni na yeye ni bikira. Nakushukuru bwana, Kiswahili ndio kigumu. Kwa hivi ina maana mwalimu tuambie anaitwa nani huyo? Aya, potelea karibu. Sasa tutakuwa tumeelewana tu kwamba tunataka kusema nini. Yaani mila na tamaduni za Kiyahudi, mwana binti kushika mimba hapa alo ni kupigwa mawe, ni kutengwa. Leo tunaongea kama habari njema, kama kitu kizuri hivi, kwa sababu sisi tumeelewa sababu za huyu mama habari. Lakini huyu yeye akiwa na miaka 16 kukutana na hii habari alikuwaje? Ilikuwaje? Nakumbuka alikuwa ameshachumbiwa. Na Biblia inatuonyesha kwenye Injili ya Mathayo kwamba Yusufu naye aligundua hilo, akataka kumwacha kwa siri. Maana yake umenitia aibu, mimi sijakugusa. Nini hicho kinachoendelea hapo? Halikuwa jambo rahisi. Lakini mimi siku moja niko kwenye gari, nimemsikia binti anaongea na mwenzake kwenye simu, anamuuliza hujaolewa? Anasema mwenzangu bado. Wewe? Anasema mimi nimeolewa. Vipi hujapata mtoto? Anasema umekosa kuolewa hata wakukuzalisha. Yaani kwamba sasa hivi kuzaa ni kitu cha kawaida. Halikuwa hivyo kwa Mama Maria, lilikuwa ni jambo gumu, gumu kwake, gumu kwa Yusufu pia. Yaani kwamba unamchukua mwanamke ambaye tayari mjamzito. We bwana, hebu jaribu kumtafuta mwanaume akutunzie mimba ambayo hakuweka mwenyewe.
Ndio tunaweza tukaelewana afu tukaongea kwa lugha rahisi. Haikuwa rahisi hivyo kwa Yusufu tunavyoongea leo. Ndio maana Yusufu leo anaweza akawa role model wa wanaume wengi sana kwa mambo mengi kuliko yale ambayo sisi tunayazungumza hapa. Tunazungumza vitu vichache sana katika vitu vikubwa vingi vizuri. Huyu mama ingekuwa ni kipindi cha leo, hata mama yake angemshauri kutoa mimba, kwamba mtoto unanitia aibu shuleni, kwenye jamii na kadhalika, embu fanya hivi. Nafikiri mila za wakati ule zilikuwa chungu kuliko leo, kuliko kizazi tulichonacho. Huyu mama ameriski heshima yake kwenye jamii, yaani mpaka watu waje waelewe. Haikuwa rahisi, na kwa Wayahudi mpaka wengi, si leo tunaombea Wayahudi wasiomwamini Mungu. Katika yale maombi 9 kama 11 tulionayo Ijumaa Kuu, tunawaombea Wayahudi wasiomwamini Mungu, yaani ambao hawakuamini hili tukio la kuna Wayahudi bado wanangoja Yesu mpaka leo. Bado wengi wanangoja Yesu mpaka leo. Sasa kwa hiyo tukio hili hawakulipokea, na huyu anakaa katikati ya hiyo jamii, halikuwa jambo rahisi. Kwenye hili eneo tuwaombee sana dada zetu na vijana ambao leo uuaji na utoaji mimba sio jambo tena. Lakini tuwaombee wale ambao sasa wenyewe wanazaa bila utaratibu na wanafikiri ni kitu chema, wanafikiri ni jambo dogo. Mtoto ambaye hatamuita baba yake mzazi na mama yake mzazi baba mama, mtoto anayelelewa, tafiti zinaonyesha asilimia 10 ya uchokoraa uliojaa kwenye jamii unatokana na watoto wenye madai, wana kisasi, wana kisasi. Hawa watoto wanaumizwa na haya maisha ya single parent. Watu wa Mungu, tunasali rozari, lakini pengine hatutafakari maandiko matakatifu. Kwa nini kanisa lilituwekea kutafakari fungu la kwanza? Malaika Gabrieli anampasha huyu mama habari. Lakini basi tukija kwenye wema, huyu mama kwa moyo wa unyenyekevu amekubali kupokea hili jambo, amekubali kupokea hii habari, amekubali kupokea hii riski. Anamwambia malaika, nitendee ulivyonena. Kwenye moja ya fundisho ya semina ya wamama kwenye YouTube yetu, ukiingia tafuta mwanamke ni lango, tunaeleza majibu ya Maria kwa malaika Gabrieli. Haikuwa rahisi, lakini hata ukimwangalia yeye anatofautiana na Eva. Eva alipofuatwa na nyoka na kuambiwa mara moja, Eva bila kutafakari, yeye amesema tu matunda yote tunaweza kula isipokuwa mti wa katikati. Na mimi najiuliza maswali, ilikuwa lazima nyoka ajue nini walichokubaliana na Mungu? Ilikuwa lazima nyoka ajue mipango ya Eva na mume wake ndani? Mama huyu anaweza kuwa role model ya wamama wengi. Mama huyu kwenye Biblia bila shaka ndiye yule tunayeambiwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia aya ya 14 mpaka aya ya 16. Ukienda polepole unaona Biblia inasema nitaweka uadui kati yako na huyo na kati ya uzao wako na uzao wake. Uzao unaotajwa ni wa mama huyu, Mama Maria, kwa sababu uzao wa Eva ulishaharibika, hauna uwezo wa kupambana na adui isipokuwa uzao wa Mama Maria kuanzia Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usituache katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Yesu, Maria na Yosefu, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Ndugu zangu, katika tendo la pili la matendo ya furaha tunakumbuka Mama Bikira Maria anakwenda kumtembelea Elizabeti, na hapa tunashauriwa kumwomba Mungu atupe mapendo kwa jirani. Mimi na tafakari hili neno gumu, kwangu mimi naliona gumu kuliko maelezo. Kuna wakati niliwahi kuchotwa na mafundisho ya upinzani wa Mama Bikira Maria, na kwa kweli mbele ya Mungu nilikuwa nimeingia kwenye mtego. Nilikuwa nina vifungu vya Biblia ambavyo navifahamu, wale jamaa walinishindilia mpaka nikachanganyikiwa kwamba aisee, mbona kama hivi mimi nimepotea. Kisivyo bahati baba yangu ni katekista, nikasema kumbe hata baba yangu hajui vizuri neno la Mungu. Halafu nikaanza kuwaza mapadri wale wa misionari walioleta Injili, hawa nao walitudanganya. Make nimechanganyikiwa kwa mafundisho niliyokutana nayo. Siku moja nilikutana na jamaa, huyu jamaa alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu mahali. Jamaa aliishi nchi ya ugeni wakati anasoma huko alikoishi, yeye anaita ni kipindi cha jangwani. Alikutana na wapinga Kristo pia na wapinga Mama Maria, wakamsaidia kumharibu imani yake. Lakini huyu jamaa akasema, kabla sijahama imani, naenda kutafuta padri, akikosa majibu ya maswali yangu nahama imani. Jamaa akamfuata padri mmoja, padri akacheka, alafu jamaa alikuwa anasoma Japani. Padri yule akamwambia, sasa embu nitafutie mtume ambaye aliwahi kumsalimia mtu, mtu akajazwa Roho Mtakatifu. Yaani hata Petro kapewa mamlaka ya kusimamia kanisa, hajawahi kumsalimia mtu akajazwa Roho Mtakatifu. Halafu jamaa akamwambia, aya basi tufanye Mama Maria, nguvu yake ile ya Roho Mtakatifu ilikuwa kwa ajili ya kumleta Yesu tu, lakini siku ile ya Pentekoste katika wale 120 waliokuwepo wakajazwa Roho Mtakatifu, Mama Maria alikuwepo. Kwa hiyo alijazwa Roho Mtakatifu mwanzo, amejazwa mwisho. Huyu amejazwa zaidi ya mara moja Roho Mtakatifu. Na hapa ni fundisho kwetu sote, watu wa Mungu. Kibiblia, kama kweli tungeiheshimu Biblia, tulipaswa kabla ya kuanza rozari tuungame. Tunaenda kumuomba mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, hata akikusalimu sio wewe tu, kitoto kilichoko ndani yako nacho kinashangilia, viungo vilivyoko ndani yako navyo vinaweza kushangilia. Nitafutie huyo mtu kwenye maandiko matakatifu, niletee aliyejazwa Roho Mtakatifu hivyo, alafu wewe unaweza ukamdharau.
Mtu ambaye Biblia imesema salamu uliyejaa neema, wewe unamdharau, unamuita bahasha. Aliyejaa neema, wewe unamuita bahasha. Hapa najifunza kwa nini Biblia imesema ninaweka uadui kati yako na kati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Kibiblia wote wanaomdharau au kumchukia Mama Maria ni uzao wa nyoka au ni nyoka, na Ufunuo sura ya 12 imethibitisha hapo. Nikapona kwamba maskini, kumbe Yesu katika injili yake kwa Luka aliposema, na hizo injili tatu zote zinaongea kwamba lakini injili ya Mathayo ameongea kwa lugha rahisi, sura ya 24, siku ile hata wateule yamkini watadanganyika na hao manabii wa uongo. Anasema watakuja makristo wa uongo, watafanya ishara na maajabu, yumkini hata wateule wakadanganyika. Yesu alitumia, lakini anasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Nikagundua maskini, kumbe hapa Paulo wakati anamfundisha Timoteo kwamba angalia hiyo injili ya donda ndugu isije kakugusa. Kuna baadhi ya watu wananifuatilia kule kwenye YouTube na wanajaribu kuleta mafundisho ya upinzani kusema hapa wewe unafundisha mambo ya sanamu na uongo na kadhalika, lakini ukiangalia unagundua wale wamekariri andiko. Na mimi nasema andiko huua. Andiko hata shetani alilitumia kumjaribu Yesu. Andiko linaweza likakuhamisha imani yako, andiko linaweza likakuua imani yako, lakini neno la Mungu haliwezi kukuua. Neno linakuhuisha. Na mimi kinachonipa furaha, kumbe sio Wakatoliki tu ndio tutapona. Mbona Anglican High Church wanapenda Mama Maria na wana sakramenti saba? Mbona Orthodox wanapenda kumbe wako watu wengi wanaompenda Mama Maria. Na kuna kituo kimoja cha hija pale Tanzania kimejengwa na Mwanglikana cha Mama Bikira Maria, kimejengwa na Mwanglikana. Kwa hivi wako watu wengi wanaompenda Mama Maria. Ndugu zangu, tunapotafakari suala la huyu mama kumsalimu Elizabeth na akajazwa Roho Mtakatifu, safari yetu ya hija, mimi na wewe tuombe Mungu na sisi tujazwe Roho Mtakatifu kwa kusali rozari.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa
Wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ndugu zangu, tendo la tatu, Yesu anazaliwa. Tumwombe Mungu atujalie moyo wa ufukara. Ndugu zangu, historia ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa Bethlehem tunaifahamu, tena pangoni, na wengine wanasema kwenye zizi. Basi potelea karibu ni zizi, ni pango lililoko ndani ya zizi, au yote pamoja, Mungu anajua. Lakini swala kubwa, amezaliwa katika mazingira duni na habari zake zimeanza kuwafikia watu duni. Wakati mwingine kujikweza kwetu kunatuponza kupishana na mambo ya kimungu. Mambo ya kimungu yanahitaji unyenyekevu. Mambo ya kimungu yanahitaji kushuka chini. Mambo ya kimungu yanataka tuondoe kiburi. Mimi ninajitazama peke yangu, wakati mwingine ubinadamu unanitesa. Siku moja nimeenda na mke wangu sokoni, tulipanga bajeti yetu vizuri twende sokoni, na kwa kweli wakati tunaenda sokoni, njiani akaanza kununua vitu vingine tofauti na vile ambavyo tumekubaliana. Mimi huku ndani nikaanza kuchefuka. Sasa kwa bajeti ipi, ile ile au nyingine? Hivi vitu vinavyochukuliwa ambavyo havikuwa kwenye hesabu ya mipango yetu, na tulisema hatuna fedha, tununue vitu vya ndani vya muhimu, na mimi namsindikiza company. Halafu tumefika sokoni, akaona tena viatu vya mtoto na hivyo anataka, akaona na hivyo anataka vyakula vingi. Sasa nikajiuliza, mwisho wa siku ile kitu tutapata? Na kweli tulipofika kwenye manunuzi ya vile tulivyovilenga, ananiambia hela haitoshi. Sasa mbele za watu pale, mi kumjibu ikawa ngumu, mi nikaondoka. Ehe, Mkristo shika moyo, tutaenda kuelewana kule nyumbani. Ehe, sasa na yeye akakasirika mi kumwacha pale kwamba sijamsemesha. Lakini mimi najiuliza maswali, huyu jamaa zinamtosha kweli? Ehe, na yeye bila shaka alikuwa na maswali yake. Sasa tulipofika nyumbani nikasema huyu nikianza kumsaidia kupika hapa, mi nitaanza kumuuliza sasa hivi tutashindwa kula kwa furaha. Wacha mi nitoke kwanza, amalize mambo, tutazungumza wakati utakaofaa. Muda wa stori, mi leo sina stori. Mimi nina jambo limenichefua, wewe umefanya. Na hiyo mi naona ni kitu kikubwa, kwa sababu tuna bajeti ya msosi wa familia. Huyu jamaa amenunua vitu havina mikono wala miguu, hatuvihitaji hapa. Muda namuuliza swali, tumeshakula tumeshasali, akaniambia hilo dogo tu limekukwaza. Mbona wewe akitokeaga mgeni unavunja mpaka bajeti ya ndani unafanya, mbona mimi sijawahi kukulalamikia? Na kweli alichosema huwa anafanya. Nikagundua kumbe mimi ni mbinafsi. Shika jirani yako mkono, mwambie ubinafsi utakuponza. We mwambie tu namna hiyo. Siku ile kwa mara ya kwanza nilijisikia vibaya na nikasema akifanya jambo sitauliza, kumbe amevumilia mengi makubwa kuliko vile vidogo vilivyonikwaza mimi. Watu wa Mungu, tuko wabinafsi kuliko unavyofikiria. Tuko wabinafsi, na mimi siku ile niligundua kumbe mimi ni mgonjwa namba 1. Na kwa bahati mbaya huwa siuoni ugonjwa wangu, mimi niliona ugonjwa wake. Bahati mbaya zaidi, yeye amenivumilia zaidi kuliko mimi nilivyomvumilia yeye. Hela alizotumia yeye ni ndogo sana. Mimi alinionyesha akasema, hebu angalia pale ugeni ule ulitumia shilingi ngapi? Hebu angalia, mimi hizi 5,000 tu sita zinamkukwaza namna hii. Yesu na Maria, nilijisikia aibu, nilijisikia aibu na nikagundua maskini ya Mungu, naumwa na sijui naumwa. Hapa leo tunapofundishwa ufukara, ufukara sio kwamba usiwe na kitu, ila ulicho nacho kisiwe sababu ya kuwadharau wengine. Ufukara sio kukosa, ufukara sio kuishi maisha duni. Ufukara ni kwamba ukiwa nacho unashukuru na ukikosa unashukuru. Ufukara ni kwamba ukiwa nacho usisahau watu walio duni, usiwadharau wale, usije ukaacha kuhusiana na wale walio duni.
Watu wa Mungu, Mungu atujalie neema ya kujitafakari. Tusisali rozari tu kama mwanzo na sasa na siku zote na hata milele. Hebu tutafakari kile tunachosali. Kweli tunamuomba Mungu atujalie moyo wa unyenyekevu? Kiburi kinatutesa sana. Kiburi kinawatesa vijana wengi sasa hivi, kwa wazazi, kwa walezi. Kiburi kinatesa wazazi wengi sasa hivi, wanashindwa kuongea na vijana, wanashindwa kushuka chini kuwasaidia watoto. Kiburi. Mungu, tunaomba huruma na rehema yako, tunaomba utusamehe kwa kiburi kilichojaa ndani ya mioyo yetu. Tunajihesabia haki na tunawaona wenzetu hawatuelewi, wenzetu ni wabaya kuliko sisi tulivyo. Roho wako mwema, Roho Mtakatifu, atuonyeshe na sisi maeneo tunayohitaji kujirekebisha na kujitengeneza wenyewe.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
wasifu milele.
Yesu, Maria na Yosefu, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Ee Yesu mwema, damu ya
Iziokoe roho zinazoteseka toharani, izijalie nuru ya uzima wa milele. Amina. Rozari Takatifu, matendo ya furaha, tendo la nne. Tunakumbuka Yesu anatolewa hekaluni. Tumwombe Mungu atujalie usafi wa moyo. Ndugu zangu, ili suala la Yesu kutolewa hekaluni kwa Wayahudi ilikuwa mzaliwa wa kwanza lazima atolewe sadaka hekaluni. Lakini tendo hili mimi nalichukulia si kwa Wayahudi tu, hakika kwa mtu mwenye uelewa. Ile Wakatoliki tuna kitabu kinachoitwa Misale. Misale lengo ni ibada za liturujia zimewekwa katika utaratibu pale, masomo ya kiliturujia yamewekwa katika utaratibu pale. Ndani ya ile misale kuna baraka ya mama mjamzito.
Kuna baraka ya mama anayeenda kujifungua. Kuna baraka ya padri anayemwombea mama aliyetoka kujifungua, halafu ubatizo. Kwa hiyo mimi nasema huyu mtoto tangu mimba alipaswa awe amebarikiwa na kuhani mara tatu kabla ya ubatizo. Nitafutie wamama wa Kristo waliofanya hivyo, ila wanataka watoto wawe wema, wanataka watoto wawe waaminifu, wanataka watoto walindwe na Mungu ambaye hawakumkabidhi Mungu, wanataka watoto wafanikiwe. Nitafutie hao watoto, nitafutie huyo padre aliyefanya hii kazi na aseme labda nusu ya wamama kwenye parokia yake au jimbo lake wanaenda kupata hizo huduma za kiroho kwa uaminifu. Zimebaki kwenye makaratasi, zimebaki makaratasi. Wana wa Mungu, leo tunalalamika kizazi cha leo hakisikii, kizazi cha leo hakibadiliki, kizazi cha leo hakina hofu ya Mungu, kizazi cha leo hakifundishiki. Lakini tuna nini tulichowekeza kwa hawa watoto? Tuna nini tulichowekeza? Hapa tunaambiwa pia habari ya kumwomba Mungu atujalie neema ya usafi wa moyo. Ndugu zangu, kabla ya sadaka zetu na sala zetu, moyo safi. Tulijifunza somo la moyo, bahati nzuri njiani. Kwa nini? Tulikuwa tunaandaana, kwa sababu huu moyo usipokuwa safi, ukiwa na mikunyanzi na mavitu mengi huko, huu moyo ndio utakaompelekea Mungu sala, huu moyo ndio utakaomtolea Mungu sadaka, na Mungu anautazama moyo. Haya yote yalipaswa kutuandaa kwa usafi wa moyo. Mioyo yetu iwe safi kwa Mungu, tumtolee Mungu dhabihu iliyo safi na ya kupendeza kutoka katika vilindi na sakafu za mioyo yetu. Ndugu zangu, bado tuna nafasi hiyo kwa sakramenti ya kitubio, kwa toba na maungamo, tuna hiyo nafasi. Mkristo mkomavu wa imani atakuwa rafiki wa sakramenti ya kitubio, atakuwa rafiki wa toba na maungamo. Mimi kwangu toba na maungamo sio kwa sababu tu tunaogopa kwenda motoni, bali kwa sababu ya kutafuta urafiki na Mungu, kwa kuwa dhambi inatutenga na Mungu. Na kwa kweli ukimuumiza mtu uliyemkosea, utatumia nguvu kubwa sana kutafuta kuelewana, na ikibidi utatafuta hata watu wakusaidie kukupatanisha na huyu. Utawaomba wazee wakusaidie kukupatanisha na huyu. Kinachotufanya tukimbilie sakramenti ya kitubio sio kwa sababu tumetenda dhambi, bali kwa sababu tumekosana na tunayempenda na aliyetupenda, aliyetufia msalabani. Yaani hilo lazima liwe mbele. Kama tunaenda kuungama kwa kuogopa kwenda motoni, maskini ya Mungu. Lakini kwa sababu ya Mungu tunayempenda, kwamba nimemuumiza Mungu wangu, nimemkosea Mungu wangu, nitaziona hata dhambi ambazo haziko kwenye amri 10 ya Mungu, hazipo kwenye amri 6 za kanisa, haziko tu kwenye mizizi 7 au 8 ya dhambi. Nitaziona dhambi zaidi ya hizo, kwa kuwa Biblia inasema chochote tunachofanya bila upendo ni dhambi. Chochote tulichofanya bila upendo ni dhambi, na upendo ni zaidi ya amri za Mungu. Ninayempenda nitamwibia, ninayempenda nitamdanganya. Mengine yanakuja kwa sababu ya kukosa upendo. Ndio maana Yesu akasema amri kuu nawapa, pendaneni kama vile nilivyowapenda ninyi. Mungu na Baba, tunaomba utuhurumie kwa kuishi kwa mazoea katika dhambi. Naomba neema, tunaomba neema na rehema tunayohitaji kutoka katika utumwa wa dhambi. Tukuandalie mioyo safi, mioyo inayokupenda, mioyo ambayo inaweza kutubu kwa sababu ya kupoteza mahusiano mazuri na wewe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuwasifu milele.
Yesu, Maria na Yosefu, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Ee Yesu mwema,
Ndugu zangu, katika tendo la tano tunamkumbuka Mama Bikira Maria anamkuta mtoto Yesu hekaluni. Tunamwomba Mungu atujalie kuwatii wakubwa wetu, kumtolea mtoto Yesu hekaluni, ile tuliyosema mwanzo kwamba kwa Wayahudi wazaliwa wa kwanza wote walitolewa sadaka hekaluni. Watu wanasema mara baada ya Kristo hilo jambo halihitajiki, lakini sijui wamesoma wapi, kwa kuwa Biblia ilituambia pale mwanzo haijasema kutolea sadaka hekaluni si kumshukuru Mungu pia, eti sadaka ni shukurani. Kwani hatuhitaji kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu? Mimi nadhani tuna uelewa mdogo au mbaya kuhusu kumtolea mzaliwa wa kwanza hekaluni. Tuna uelewa mdogo au mbaya, lakini hasa jambo kubwa mimi ambalo ninaliona hapa ni kutaka kumwambia Mungu, huyu mtoto ni mali yako na ninakurudishia. Mimi ni wakala tu. Padri mmoja aliniuliza swali, nani anatoa watoto? Bila shaka jibu lingekuwa ni Mungu. Mungu ndio anatoa watoto. Kwa sababu kuna watu wako kwenye ndoa hawajapata watoto. Kwa hiyo anayetoa watoto ni Mungu. Sasa aliuliza swali la pili, je, unaweza ukampangia Mungu unataka mtoto wa aina gani? Hapana. Hakuna aliyemwandikia Mungu barua apate mtoto aliye naye, na hakuna mtoto aliyemwandikia Mungu barua apate mzazi aliye naye.
Akasema hivyo hivyo ilimpendeza Mungu kumpa Yosefu mtoto kwa njia aliyompa. Kwa lugha hiyo, hata ukienda kuadapti mtoto mbele ya Mungu ni mtoto, na wewe ni baba au mama. Sisi kwa sababu ya tatizo la kisaikolojia hapa tunajua mtoto anavyopaswa kupatikana kwa namna yetu, tumekalili. Yesu leo anaitwa ukoo wa nani? Ameupata wapi? Kwa sababu mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huu ukoo wa Daudi kautoa wapi? Na Yesu anajisifia mwana wa Daudi kaja duniani kwa ajili ya 1, 2, 3 au? Na Biblia imesema atakalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Lakini sasa kuna lugha fulani huwa inatumiwa, Yosef baba mlishi. Unajua ni kama kusema amemuadapti. Nataka nikwambie, huo umemuadapti, huo umempata kwa tendo la ndoa, mbele ya Mungu haipunguzi wala kuongeza, haipunguzi wala kuongeza. Ni sisi huku tunaumwa huku. Ukoo wa Yesu ni ukoo wa Daudi, ni ukoo wa Yuda mpaka kesho. Biblia yenyewe imesema simba wa Yuda. Yesu si anaitwa simba wa Yuda au? Simba wa Yuda. Na neno la Mungu ni roho na kweli. Mungu hasemi uongo. Kwa hivi ndugu yangu, ni sisi tunataka kupanga namna ya kupata mtoto, lakini sio neno la Mungu. Mungu anaweza kukupa mtoto kwa namna apendavyo, na ni Mungu na atabaki kuwa Mungu, na huyo mtoto hakika mbele ya Mungu ni mwanao. Watu wa Mungu na hawa jamaa waliitimiza kweli yote kupeleka mtoto hekaluni. Maskini ya Mungu, kwa sababu tumebaki tunaumwa kwa uelewa wetu mdogo wa kisaikolojia na akili zetu ndogo kwenye boksi. Tumehukumiana tumewahukumu wengine kwa namna moja au nyingine, na tumejihukumu wenyewe. Wakati mwingine mioyo yetu imekuwa na inferiority kwa sababu ya mambo fulani fulani kwenye jamii, lakini sio neno la Mungu, sio neno la Mungu. Tangu siku ile ninamtazama Mungu kwa jicho tofauti kuhusiana na swala la namna gani anatupatia watoto. Kumbe sasa wazee wetu miaka hiyo walikuwa wanaongozwa na hekima ya Mungu. Akimkuta mtoto wa jirani anafanya upumbavu atamchapa na kadhalika. Hivi kinawezekana leo eti? Utaishia jela eti? Ehe, ile mila njema. Lakini ombi la tatu la misa ya ndoa linasema tuwaombee hawa bwana na bibi harusi wawarithishe watoto wao mila zilizo njema za wazee wao. Zipi hizo? Zipi hizo? Na watoto wetu wanazitafuta hizo mila njema zenyewe basi. Zipi hizo? Leo tunalalamika mmomonyoko wa maadili umeanza na nani? Na mimi nina msemo unaosema ukipita walikopita utafika walikofika, hata kama ulikuwa huendi wanakoenda. Tunaona leo Ulaya, mwaka juzi nilishuhudia mama mmoja anafunga ndoa na mbwa kwa mwanasheria. Tutafika walikofika kwa sababu tunapita walikopita. Tumeziacha mila njema na tunaliacha neno la Mungu. Tutafika walikofika. Baba Askofu mkuu na Baba Askofu msaidizi Jimbo Kuu la Dodoma mwaka huu wamesema wimbo uwe malezi ya familia, malezi ya familia. Na popote tulipo tuzungumze kuhusu malezi ya familia. Ndugu zangu wapenzi, nataka niwaambie ukweli. Kuzungumzia malezi tunaongea haraka, ni jambo tunahitaji kukaa chini. Tunahitaji watu wenye kada mbalimbali waje hapa, kila mtu alete mchango wa mawazo, tufanye jambo. Moja ya jambo kubwa la utume wetu tunaofanya ni malezi ya familia. Namshukuru Mungu kuona tuna vijana, na vijana mtuulize, yani hizo njiani humo mtusumbue, tuzungumze malezi ya familia. Msitembee na sisi kwa hasara. Yako mambo tutawaambia ambayo baba yako na mama yako hawawezi kukwambia. Mila na desturi za Kiswahili zimejaa unafiki mwingi. Kuna baadhi ya mambo wazazi hawafunguki baadhi ya maeneo. Sisi tunasema tuvunje ukimya, wacha tuzungumze. Ni watoto tulionao wasikosee nilivyokosea mimi, makosa niliyofanya yaishie kwangu, tuwasaidie watoto wasipite tulikopita sisi, na inawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu na Baba, tunakushukuru na tunajiweka mikononi mwako. Kila hujaji aliyekuja hapa pia leo iwe ni siku yake ya kujitoa kwenye hekalu lako, kuutoa moyo wake kwenye hekalu lako. Tunaomba utuandalie mioyo safi ya kukupenda, ya kukutumikia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Salama ya neema ya Bwana yu nawe, ubarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Wasifu milele.
Yesu, Maria na Yosefu, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Yesu mwema.
Rosali Takatifu, matendo ya mwanga. Tendo la kwanza, Yesu anabatizwa Jordani. Tumuombe Mungu atujalie uaminifu katika ahadi zetu za ubatizo. Ndugu zangu, kuna mafumbo makubwa. Fundisho la kikanisa, lugha ya kikanisa inasema madhehebu. Kuna madhehebu mengi ndani ya zile hatua zile za ubatizo. Kama umebatizwa ukiwa mtu mzima, kuna kupokelewa hatua ya kwanza mpaka ya tatu kabla ya ubatizo. Lakini pia wakati ule wa ubatizo huwa kuna ahadi tunaweka, mwamkataa shetani, au sio jamani? Ehe. Alafu baada ya kubatizwa huwa tunapewa mshumaa eti. Ehe, na tunaambiwa huu mshumaa aisee uangaze maisha yako mpaka ufike. Baadaye tunapewa kitambaa cheupe, ehe, kwamba roho yako sasa imekuwa safi, ujitahidi sasa kuishi uaminifu, ufikishe roho yako safi mbele za Mungu. Mimi najiuliza maswali ya kibinadamu, ule mshumaa bado unawaka? Kile kitambaa bado cheupe? Najiuliza kibinadamu tu, kibinadamu tu, ule mshumaa bado unawaka? Ule mshumaa ule. Lakini basi hapa tumeambiwa Yesu anabatizwa mtoni Jordan. Kwa hakika ubatizo unaondoa dhambi ya asili, dhambi nyingine kama iko na adhabu zake zote. Ubatizo unatufanya tunazaliwa kiroho na kuwa wana wa Mungu. Injili ya Yohane sura ya 3, Nikodemu alimwendea Yesu usiku na akamuuliza Yesu, aisee, Inawezekanaje mtu mzima kama mimi nitaweza kuingia tena tumbo la mama yangu kwa mara ya pili? Yesu akamwambia Nikodemu, Nikodemu, wewe mwalimu wa Israeli huyajui haya? Mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu hawezi kuurithi uzima wa milele. Jamani, ubatizo ndilo jambo kubwa, ndio mlango wa kutuleta kuzaliwa mara ya pili, kuingia huku. Sasa bahati mbaya sana leo tuna ubishani pia kuhusu ubatizo. Kuna maji kidogo na maji mengi, kuna ubatizo wa mtoto na mtu mzima. Tunaanza kugombana sisi wenyewe wa Kristo, lakini bahati mbaya sana tunasoma Injili bila kufahamu historia ya yule mwinjili mwenyewe. Kwa mfano Marko anasema watakaoamini na kubatizwa wataokoka. Watakaoamini, Marko anasema, lakini Mathayo anasema nendeni mkawabatize na kuwafundisha. Kwa hiyo kwa kadiri ya Mathayo tunaweza tukawabatiza tukaendelea kuwafundisha. Marko wabatizwe kwanza ndio wafundishwe kwanza, waamini ndio wabatizwe. Marko alienda kuinjilisha kwa mataifa, alienda kuinjilisha kwa wapagani. Hawezi kuwahubiria watoto wadogo, anawahubiria watu wazima ambao lazima kwanza watangulie kuamini ndio wabatizwe. Huyu Mathayo alibaki pale akihubiri injili pale kwa Wayahudi kwanza. Anawahubiria watu ambao tayari imani ipo, hawa unaweza ukawabatiza watoto wao. Lakini mnaweza kwenda kujifunza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17 wakati Mungu anafanya maagano na Abraham, akamwambia mtoto wa siku 8 atatahiriwa, na hili ni agano kati ya mimi na wewe na uzao wako milele. Yule mtoto wa siku 8 anaelewa nini? Anaelewa anachofanyiwa? Hapana. Kwa nini anatahiriwa? Ni agano kati ya Mungu na baba yake. Yule mtoto ni Myahudi, atafuata mila za Kiyahudi. Mimi ni Mkristo, mtoto wangu atafuata mila yangu na desturi zangu. Mbona simsubiri akuwe achague shule anayotaka ndo tunaanze kumpeleka shule? Mbona sisubiri akuwe achague nguo anayotaka ndo tumvalishe nguo? Mbona shule nimemchagulia mimi? Mbona nguo za kuvaa nimemchagulia mimi? Mbona chakula nimemchagulia mimi? Imani nisubiri akuwe? Inamaanisha una mtindio wa kiroho, una mtindio wa ubongo. Kwenye malezi ya imani ndio tusubiri wakue, waamini wenyewe. Biblia inapingana. Kwa hiyo Marko na Mathayo wanapingana. Kwa hiyo Biblia inasema uongo. Nani katudanganya kati ya Marko na Mathayo? Tunakuwaje na uhakika kwamba Marko ndio sahihi, Mathayo kakosea? Tunakuwaje na uhakika kwamba Mathayo yuko sahihi, huyu kakosea? Tuangalie mazingira ya uinjilishaji ndio tutaelewa sababu ya hiyo lugha kuwepo pale. Ndugu zangu, msichanganywe na hivi vitu vidogo vidogo vikawapoteza imani yenu, mkachanganyikiwa kwamba nini ni sawa na nini si sawa. Wote wako sahihi. Anayebatiza mtu mzima yuko sahihi na anayebatiza mtoto mdogo yuko sahihi. Na ubatizo pia, maji mengi au machache. Kama ndivyo basi wote nendeni Yordani, maana Yesu alibatizwa Yordani. Wote mwende Yordani. Vinginevyo kama ufiki Yordani, mito mingine haikutumika kubatiza, basi sisi tutakataa. Hapana. Na ubatizo, maji ni ishara ya Roho Mtakatifu. Na Wakatoliki wakikubatiza hawakubatizi kwenye paja, hawakubatizi kifuani, hawakubatizi usoni, wanakubatiza utosini, kwa sababu ili uwe umezama lazima utosi uzame. Kama utosi haujazama, una uwezo wa kuinua pua juu ikakaa mahali pa utosi, utosi ukarudisha nyuma ukaendelea kupumua. Kwa hiyo kubatizwa utosini ni ishara ya kuzamishwa. Kwa hiyo bado tunafanya kitu kile kile tu, ni uelewa mdogo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu na Baba, tunaomba kila neema tunayohitaji kudumu kwenye ahadi zetu za ubatizo. Tunaomba Roho Mtakatifu tuliyempokea katika ubatizo, aliyetufanya kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu, yeye atupe neema tunayohitaji katika muda huu wa hija tunaotafuta rehema zako, kuponywa na makovu ya dhambi, nia tulizo nazo ambazo watu tuliokuja kuomba kwa ajili yao. Mungu, tunaomba usituache wala kutupungukia kwa maombezi ya huyu mama wa neno wa Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Wasifu milele.
Yesu, Maria na Yosefu, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Ee Yesu mwema,
Iziokoe roho zinazoteseka toharani, izijalie nuru ya uzima wa milele. Amina. Rosali Takatifu, matendo ya mwanga, tendo la pili. Yesu anageuza maji kuwa divai huko Kana. Tumuombe Mungu atujalie kuukoleza ulimwengu kwa chachu ya Injili. Ndugu zangu wapenzi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yesu amegeuza maji kuwa divai. Leo bahati mbaya, uelewa wetu mdogo, tumeanza tofauti. Je, ni halali kunywa pombe ama sivyo? Watu wamechukua hiyo imekuwa kesi. Sasa mimi ninafuatilia kitabu cha Waamuzi, kuna habari za mtu anaitwa Samsoni. Mama yake aliambiwa usiguse kileo na wembe usipite. Mimi nilikuwa nataka tufanye majaribio na mke wangu, tukipata mtoto asiguse kileo na wembe usipite, tuone kama atakuwa bouncer kama Samsoni. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Injili ya Yohane sura ya kwanza, Injili ya Luka sura ya kwanza kadhalika, ndugu zangu, haya yakajitokeza kwa Yohane Mbatizaji. Watu wa Mungu, inaweza kutokea kwa mtu mmoja kwake kunywa dhambi ikawa, kunywa pombe ikawa dhambi. Narudia hii sentensi, inaweza kutokea kwa mtu mmoja kwake kunywa pombe ikawa dhambi, kwa sababu yeye ndani ya moyo wake Amebeba agano fulani na Mungu wake. Bahati mbaya waleo wanalazimisha maagano waliobeba watu wote wabebe. Maisha ya Yohane Mbatizaji ya kuvaa usinga wa ngamia, ya kula nzige huko, sio ya kwako. Nilivyoitwa mimi Katekista Vincent, hujaitwa wewe. Mimi ninao uhakika, mimi Vincent, mimi sifanyi biashara, silimi mimi, na huo muda sina, ratiba yangu imenishika, na niliacha biashara nzuri nyingi za hela, niliacha mashamba zaidi ya eka 200 na trekta juu niliacha. Lakini wewe ukiacha utapata tabu, ukuitwa wewe. Mimi watoto wangu wanasoma, wewe ukiacha watoto watakaa kwenye paa. Kila mtu Mungu kamwita yeye. Njia niliyopita mimi haukupita wewe. Mimi Yesu kanitoa pale kitandani karibu na kufa, hukutolewa wewe, hukutolewa wewe. Ukipita nilikopita utakufa. Mi sifi, mi nitakufa siku nimemaliza kazi Mungu anataka. Sasa usiseme mbona Vincent. Wewe sio Vincent, na hata ungeitwa Vincent hutakuwa Vincent. Mimi tuko Vincent wengi, nikiitwa mimi nitaitwa kwa ile pumzi Mungu aliyoweka ndani yangu, nitaitika, nitawacha akina Vincent wengi. Hivyo ndivyo Mungu alivyoweka. Usije ukachanganyikiwa na maandiko matakatifu, usije ukachanganyikiwa. Narudia hii sentence, inawezekana kabisa kwa mtu mmoja kwa mahusiano yake binafsi na Mungu kunywa pombe ikawa dhambi. Nilikuwa nateseka. Ukienda hapo Kenya hawali nyama Ijumaa, na ukija hapa pia mchana nyama Ijumaa ni kwenye vituo vichache sana vya kanisa. Awali isipokuwa Tanzania Ijumaa kuu tu, mpaka tumeweka kwenye amri za kanisa, funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku za Ijumaa Kuu. Lakini ukisoma kile kitabu cha sheria za kanisa namba 1200 1442 mpaka 1453 kinasema Ijumaa zote za mwaka ni siku ya kujikatalia, ni siku ya kufunga na ni siku ya kutokula nyama zote za mwaka, tena kuanzia miaka 14 mpaka miaka 60. Aliyezidi miaka 60 kwa changamoto za kiafya ataruhusiwa kula kama ni lazima. Hata hivyo ale kwa moyo wa majuto. Hata watoto walio chini ya miaka 13, kanisa pale limesema tuwafundishe wale kwa hisia ya toba, yani wasile kana kwamba ni haki yao. Sasa kwa nini sisi Tanzania Ijumaa tunagonga nyama? Baraza la Maaskofu lilituombea msamaha kipindi cha Tanzania maskini. Mimi nimepata hiyo sababu moja, kama iko nyingine nitafutie uniletee ili niziunganishe. Nikipata nafasi ya kukaa na askofu nitamuuliza tena ili jambo niweze kuelewa. Lakini mimi Katekista Vincent leo sio maskini, nikitaka nyama nitaila. Kwa mimi Katekista Vincent nilikubali Ijumaa zote nyama hapana, na Kwaresima yote nyama hapana. Pale wamesema Ijumaa zote na kipindi chote cha Kwaresima ni kujikatalia. Sasa we ukila, we kula tu, we kula kutokana na uelewa wako, ila mimi najihisi nikila ni dhambi, kwa sababu nikiitaka nyama siku yote nitaipata. We kama unatakiwa kutembea msamaha wa masikini, tembelea msamaha wa masikini wa taifa masikini. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa Mungu, hapa nilitaka kusema nini? Tunajaribu kupata tabu na hili suala la kugeuza divai kuwa huyu alileta divai kwenye familia maskini, familia ambayo haikuwa na uwezo mkubwa, lakini ni ndugu zake. Maria pia alihitaji kuweka mchango, bila shaka wakati ule alikuwa hakuweka mchango, lakini kuna zaidi ya hapo, kuna zaidi ya hapo. Bila shaka waliishiwa mapema na sasa huyu mtafsiri wetu anasema tuombe Mungu tulete chachu ya Injili. Divai inaleta amani, inaleta upendo, inaleta furaha, inafanya kusahau. Kwenye Mithali amesema nini? Mpe masikini divai asahau masikini wake, au sio bwana? Ehe, asahau taabu zake. Wale wanataka kusahau taabu za maisha, gonga, ingawa ukiamka asubuhi taabu iko pale pale. Umesahau kwa muda ili ulale. Itakupaswa unywe kila siku usahau taabu za maisha. Lakini basi swala ni kwamba ilete chachu, ilete amani, ilete furaha, au sio watu wa Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi na wewe pia tunaweza kuwa habari njema.
Tunaweza kuwa sababu ya furaha kwenye jamii tunayoishi. Tunaweza kuwa sababu ya furaha kwenye familia zetu. Naongea na vijana, mnaweza kuwa sababu ya furaha kwa wazazi wenu. Mnaweza kuwa sababu ya furaha kwa wazazi. Mnaweza mkawa maumivu. Amueni hija hii ikuumbie jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu na Baba, sante tena kutupatia nafasi ya kulitafakari neno lako kwa njia ya Rozari pamoja na Mama Maria. Nisaidie kuwa furaha, msaidie kila mmoja kuwa sababu ya furaha kwenye familia, kwenye jamii inayotuzunguka, kwa majirani, kwa kanisa, kwa taifa. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe.
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usituache katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Milele.
Yesu, Maria na Yosefu, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Ee Yesu mwema, Damu ya Kristo,
Iziokoe roho zinazoteseka toharani, izijalie nuru ya uzima wa milele. Amina. Rozari Takatifu, matendo ya mwanga, tendo la tatu. Yesu anatangaza ufalme wa Mungu. Tumuombe Mungu atujalie kupokea ufalme wake kwa toba ya kweli. Ndugu zangu, Yesu anatangaza ufalme wa Mungu. Haya ameyaingiza Papa miaka ya karibuni tu, matendo ya mwanga, na kwa kweli mi naona yana balance. Bahati mbaya hatujui historia ya Rozari, na nikisema hivi, kuna mama yetu mmoja pale parokia ya Kizota, namuomba Mungu sana anisaidie. Unakumbuka alitaka kufundishwa somo la Mama Maria, Anasema kuna mahali alinisikia nikagusa kidogo nikaacha, na yule mama akanichukia sana kwa sababu ya kutofundisha. Natamani kweli nikipata mahali nafundisha nifundishe pamoja naye. Ndugu zangu wapenzi, Yesu kutangaza ufalme wa Mungu na sisi kuwa na toba ya kweli. Jambo la kwanza baada ya injili kuingia mioyoni mwetu kwa kweli huwa ni furaha. Papa Francis amefundisha furaha ya injili. Halafu baada ya furaha, ukisikia furaha ndani, kinachofuata huwa ni toba. Yaani lazima ujisikie kujuta, lazima uanze kujiona umekosea mahali, lazima uanze kujiona hauko sahihi. Hili neno litakuwa limeshuka kwenye moyo wako. Lakini usisahau Biblia imetufundisha kwamba neno la Mungu lingine limeanguka kwenye udongo mzuri, lingine limeanguka kwenye miba, lingine njiani, lingine kwenye mwamba. Lakini lile la mwisho lililoanguka kwenye udongo mzuri, tukaambiwa lenyewe likazaa 30, 60 kwa 100. Na udongo huo ni mioyo yetu. Mbegu hiyo ni neno la Mungu. Mpanzi ni Yesu, mhubiri mwenyewe aliyetangaza ufalme wa Mungu. Sasa toba ya kweli hii, bila shaka huu ni udongo mzuri. Yaani kama neno la Mungu linafundishwa, hupati sababu ya kutubu na kuungama. Kama neno la Mungu linafundishwa, huoni kwa nini unapaswa kutubu na kuungama. Kibiblia wewe ni maiti, ni mtu uliyekufa ndani. Haiwezekani, haiwezekani neno la Mungu likapita ukabaki ulivyo. Atakuwa sio Mungu, litakuwa sio neno la Mungu. Mimi kinachonifanya nikubali kwamba neno la Mungu li hai, sio kwa sababu watu wanapona. Mimi muujiza wa kupona leo, watu walikuwa wanapanga mkakati, kama mmesikiliza injili ya leo, kwamba Yesu kamfufua Lazaro. Kutokana na Yesu kumfufua Lazaro, Wayahudi wanataka Lazaro auawe kwa gharama yote, kwa sababu kupitia yeye watu wanamwamini Yesu. Wanataka Lazaro auawe na Yesu auawe. Halafu Lazaro leo hayupo, alikufa, pamoja na kwamba Yesu alimfufua. Miujiza mingine yote inaishia hapa duniani, haitupeleki mbinguni. Muujiza unaotupeleka mbinguni ni mmoja tu, toba, majuto ya moyo. Mmoja tu ndio unatufikisha mbinguni. Hata ungefanyiwa nini, vyote unaviacha. Tunamwomba Mungu atubariki, alafu tunaziacha. Tunamwomba Mungu atupe afya njema, lakini mwisho lazima tufe. Eti mimi nilimuona mama yangu anamuita shangazi, lakini pia nimemuona bibi mzaa mamangu. Bahati mbaya sana sikumuona babu wala bibi mzaa babangu. Huyo bibi mzaa mamangu, mamangu alikuweko ana mamake na bibi yake mzaa mamake. Mamangu ni mtoto wa tatu kwenye familia. Leo tukiongea mamangu ameshafikisha 86, lakini nimepiga hesabu akiwa na miaka 60 alikuwa na bibi yake. Yeye ni mtoto wa tatu. Nikipiga hesabu haraka haraka, hata kama bibi aliolewa mapema hawezi kuanza kuzaa na miaka 14. Zamani walikuwa wanachelewa kuvunja ungo eti? Walikuwa wanachelewa kidogo, 16, 17 hapo hapo. Kwa hata kama alizaa mapema sio kabla ya 16, 17. Nikimfuatilia vizuri nahisi muda mamangu ana miaka 60, bibi aliyemzaa mamangu alikuwa hapungui 80. Sasa bibi mzaa bibi, na huyo bibi mzaa bibi sio mtoto wake wa kwanza, yani mama yake mamangu sio mtoto wake wa kwanza, ni mtoto wake wa tano. Kwa mimi nafikiri yule alikuwa amegonga 100 na ushee, lakini kalikuwa kanatembea mwendo mrefu bwana, kwa mguu kanakuja bwana, kwa mjukuu wake ambaye ni mamangu. Lakini siku moja kalimwambia mamangu, nikisikia, nyie mnaosali mwambieni Mungu anifungulie na mimi milango aliyowafungulia wenzangu. Mbona mimi mlango umefungwa? Kanajiombea kufa, kamechoka kuishi. Pamoja na kwamba sasa hivi tunajiombea kuishi, kuna siku utatamani kufa.
Yaani maisha haya yanachosha. Kumbe kufa nako kumeumbwa. Kumbe tena itafika siku unasema sasa nitaishi mpaka lini? Miaka hii siwezi tena hiki, siwezi kile. Kanajiombea kufa. Na kweli miaka mitatu minne baadaye Mungu akakachukua. Kakafa katika uzee mwema, kameshiba siku. Sisi vitukuu tulikuwa wa kutosha kabisa. Mimi kilichonishangaza ni yeye kutamani kufa, nilishangaa. Kumbe alo, watu wanaishi mpaka wanataka kufa tena. Hapa sasa hivi ukiona kifo utakimbia, lakini kuna wakati utakitamani. Ajabu ya Mungu, ajabu ya Mungu. Yaani unafikiri sasa hivi Mungu akiniacha umri huu hapa kama kufika huko, kwa sababu kwa mwili wangu ni mkubwa na nimeshakula chumvi inatosha, alafu nitakuwa nimeshaona watoto wajukuu na vitukuu na wajukuu tayari, kwa hiyo inatosha. Watu wa Mungu, kuna umri lazima tufe tu. Kuna watu wakikufa kama vile hawataki kusikia sikia, kama vile hawataki kusikia sikia. Ndugu zangu, nataka kusema neno moja tu. Neno la Mungu lifundishwa kweli lazima lituletee toba. Ninafahamu baadhi ya madhehebu yanafundisha kufanikiwa na kubarikiwa na kupona tu. Yesu na Maria anahisi, nahisi ni tatizo, nahisi ni tatizo kubwa kubwa. Sijui kama mmesikiliza padri alichosema. Mama Bikira Maria ametokea akasema hivi, shida zisiwatenge na hata yeye alipata shida. Hebu angalia, alitoka na Yesu Uyahudi mpaka Misri kwa miguu na akatoka kujifungua mama mzazi. Wewe eh? Hebu kaishi miaka mingapi kule mpaka Herode alipokufa ndio aje arudi tena. Hakurudi kule, arudi kaja kukaa Nazareti. Unajua Nazareti ni vile tunaongea leo sisi hatujui, yaani ingekuwa da Nazareti ni Manzese. Kaondoka kukaa kule. Yesu si ukoo wa Yuda, si ndio Daudi? Si wale si wanakaa Yerusalemu wale? Alitakiwa akae da, halafu wanaenda Manzese. Alitakiwa akae Oysterbay au Masaki, anaenda Manzese. Nini? Isije habari zake zikajulikana tena. Wacha hiyo, haitoshi. Ni vile tu hamjui vizuri kuhusu Galilaya. Vibaka wote maarufu walikuwa wanatokea Galilaya. Vibaka wote maarufu walikuwa wanatokea Galilaya, na yalikuwa maficho ya vibaka, ndo anaenda kukaa Yesu. Mpaka ameandikwa pale msalabani, Yesu mfalme wa Yesu Mnazareti, mfalme wa, yani jina Nazareti linawekwa pale, jina la laana, yani kwa Wayahudi jina la laana hilo. Mahali palipokataliwa. Watu wa Mungu, kama injili imefundishwa, toba inakuja. Niwaombe sana wana wa Ibrahimu, vitu vingi tunavyovihitaji na tunavyovifuata hapa vitakuwa havina maana kama havitabebwa na moyo wa toba, majuto ya moyo na maungamo. Kama hicho hakitakuwa ndani yetu, tunasindikiza wenzetu hija. Tumeuza sura, tumeongeza tu jiografia kwenye akili zetu, tutabaki kama mwanzo na sasa na siku zote na hata milele. Mungu na Baba, tunaomba uliruhusu neno lako lianguke kwenye udongo mzuri, lizae 30, 60 kwa 100. Liruhusu neno lako Mungu lifanye mabadiliko ya kweli kwenye mioyo yetu na toba ya kweli kwenye maisha yetu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako.